Tunaelezwa kwamba Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wakadiriaji majenzi kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, hususan katika kipindi hiki ambacho taifa limejielekeza katika utekelezaji wa ujenzi wa miradi mbalimbali ili kuliwezesha kuondokana na ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo kunakoweza kusababisha kushindwa kufikia malengo. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makamu wa Rais ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua mkutano wa wakadiriaji majenzi barani Afrika wenye lengo la kuangalia wajibu wao katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs ifikapo mwaka 2030, ambapo amesema kazi yao inaingiliana karibu katika malengo yote 17 ambayo mwisho wa siku ni kuondoa umasikini.
Tuna mambo ya ujenzi makubwa sasa hivi Tanzania, tunakwenda kwenye reli ya kati, tunakwenda Dodoma, majengo mengi yatahitajika, tuna ujenzi mwingi wa kufanya. Kwa hiyo kama wakadiriaji majengo wa Tanzania wajipange vizuri, na kubwa waepuke rushwa.
Larger community out there that we can tap into to assist us in this. We merely have to make our needs known, and you will find people that are very, very happy to participate.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amebainisha kuwa kufuatia serikali kutenga kiasi kikubwa cha fedha takriban shilingi trilioni 4.8 kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo barabara, barabara za juu na madaraja, changamoto kubwa iliyopo ni usimamizi wa miradi hiyo ambayo mara nyingi imekuwa ikiathiriwa na mianya ya rushwa. Profesa Mbarawa amewatahadharisha wakadiriaji watakaobainika kujihusisha na suala la rushwa kwamba watafutiwa usajili, huku rais wa taasisi ya ukadiriaji majenzi Tanzania Samuel Marwa akiomba serikali kuwatumia wakadiriaji hao ili kudhibiti mianya ya rushwa.
Lakini katika kusimamia miradi mikubwa kama hayo ndio kule inakuja corruption. Corruption haiji pahala ambapo hakuna hela. Ukiwa na bilioni 1 na wakati mwenzako ana bilioni 20, mwenye bilioni 20 kuna nafasi kubwa ya kuja corruption. Sasa ninalosema kwamba ni bora tuwe na wakadiriaji majenzi wachache kuliko kuwa na wakadiriaji majenzi 10 ama wengi, lakini wote ni corruption.
Utaalamu wa ukadiriaji majenzi unakusaidia mwanzoni kabisa kujua gharama zako zitakuwaje, unajipanga, na ukishazijua kwa uwazi, zimewekwa katika, tunatumia bills of quantities, ni vigumu kuja kuleta rushwa baadaye, kwa sababu hivi vitu unakuwa umeshavijua kitaalam kwamba nitahitaji mifuko 20. Sasa mtu hawezi kuja baadaye akasema mifuko ilikuwa 30. Utamuuliza kwa nini, mbona mwanzoni mlisema ni mifuko 20?
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.